Form 1 wamekuja. Form 1 umeingia hapa shuleni leo kwa mara ya kwanza. Umefika hapa shuleni form 1, umekuta utakuta kuna watu umetoka kule kwenu, ulikuwa unasali, unafanya ibada, wazazi wamekulea vizuri, lakini utafika hapa leo utakuta kuna wavuta bangi. Wavuta bangi wapo. Bwana Yesu asifiwe. Walevi wapo. Wazinzi wamo. Watu wengine mashoga wapo. Wasagaji wapo. Kwa hiyo umekuja utawakuta hapa shuleni leo, umeanza form 1, utawakuta mashoga, utawakuta wazinzi, utawakuta wasagaji, utawakuta walevi, utawakuta wavuta bangi, lakini Mungu akupe neema ili akili na kiu uliyotoka nayo kule chini ukapande na hiyo hiyo kiu ili ukauone utukufu wa Mungu kwa jina la Yesu. Kitakachokusaidia kuona utukufu wa Mungu ni wewe kujua kusudi la Mungu kukuweka hapa. Lazima utambue kama leo uko form 1 na umekuja umeokoka, wewe ni chachu kwa ajili ya uamuzi. Uamuzi wakikuona, hata kama unaona walikuwa waimbi vizuri, walikuwa waombi vizuri, wewe ukawe chachu. Ukawaambia kaka zangu, ukawaambia dada zangu, tunafanyaga hivi, hebu tusimame kwa ajili ya Bwana. Hakikisha kwamba haya makundi ya uovu usijiunge nayo. Huyu Biblia tunasema wale walemavu, wale vipofu, waliopooza walikuwa wengi kwa sababu walikubaliana na hali walioikuta. Bwana Yesu asifiwe. Walikubaliana na hali walioikuta, wakazoea hali walioikuta, wakajirahisisha katika hali ile, maana yake wakamezwa na mazingira na hali walioikuta. Lakini leo ukisimama ukasema kwamba ninamjua aliyenifia, ninajua kilicholeta hapa,